Haleluya, mtu wa Mungu, na tumaini ya kwamba wewe upo salama, na nina imani ya kwamba kwa wema na uzuri wa Mungu anazidi kukulinda, anazidi kukupigania, anazidi kukuondolea makwazo ya kila namna. Basi ukiwa ni wakati mzuri ambao Mungu aliyokusudia tuweze kukutana tena, niseme asante sana kwa Mungu kwa kupata neema hii, na niseme pia asante sana kwa wewe unayezidi kuacha shughuli na kazi zako na kuweza kushiriki nami, tunaweza kuwa pamoja. Basi niseme kwamba Mungu akubariki sana. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema ya kwamba vita ya mwili wa mwanadamu. Basi ni kuombe tuende wote kwa maombi, baada tuingie kwenye somo. Nitakuomba tukae pamoja. Leo tunakwenda kufundisha tuhubiri. Basi hivyo ninaruhusu swali endapo kwamba utajisikia kuuliza. Karibu kwa maombi. Ninakuhimidi Mwenyezi Mungu, Mungu utupae chakula cha kila siku. Ni wakati mzuri kama na huu unaonekana mbele ya wana wako. Baba, nijalie neema yako. Baba, nijalie nguvu yako, nijalie ujasiri wako. Ndoa kwazo makusudi ya kila namna, makusudi pepo ya shetani na kwenda kukataa. Naomba Roho yako Mtakatifu apate kukaa juu yetu, apate kutusaidia, apate kutufundisha. Baba, ninazidi kualika uwepo na utukufu wako upate kukaa juu ya wana wako. Naomba yote ni ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Title yetu inasema vita ya mwili wa mwanadamu. Nitataka kwanza tuende tukaangalie, sijui, najua uliwahi kusikia mahali pengi watu wanasema sema swala la vita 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 vita, lakini pengine labda hujui kwamba vita ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni mapambano baina ya watu wawili wenye kuwa pande tofauti, nchi mbili, vikundi viwili ama kabila mbili. Yaani hayo ni mapambano ambayo yanafanyika ndani ya nchi mbili, taifa mbili ama nyingi, lakini ni mapambano, yaani wanagombana ama wanapigana. Hiyo ndiyo vita. Sasa nimesema vita katika mwili wa mwanadamu, na nili yetu ya pili ni mwili wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mwili wa mwanadamu ni viumbe ama ni mahali ambapo viumbe vyote vya kiroho utamani kukaa hapo na kutenda kazi ndani ya mwili huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mwili wa mwanadamu ni mahali ambapo viumbe vyote vya kiroho vinatamani kutenda kazi katika mwili huo. Huo ndio mwili wa mwanadamu. Na hapa nitakwenda kwanza nianze kusoma kitabu cha Mathayo, sorry, kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 2, Wafilipi 2 sura ya mstari wa 6 hadi 8. Biblia Takatifu inasema ya kwamba ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye akaona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoona ana umbo kama la mwanadamu, Alijinyenyekeza akawa mtii hata wa mauti, na mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwa habari ya Yesu Kristo kwamba ambaye yeye zamani alikuwa yu namna ya Mungu. Yesu alipokuwa mbinguni alikuwa yupo katika sura na hali ya uungu, lakini kwa sababu ilifika mahali mwanadamu akatakiwa akombolewe, ilimlazimu Yesu aache kushikamana na uungu akaichukue sura ya mwanadamu. Ndiyo maana nimesema mwili wa mwanadamu ni mahali ambapo viumbe vyote vya kiroho huonekana pale na utaka kutenda kazi katika mwili huo. Biblia inasema Yesu alivyojionea kwamba amechukua umbo la mwanadamu akajinyenyekeza hadi kuitii mauti, na mauti ya msalaba. Ninataka ujiulize swali moja. Hivi je, Mungu hakuwa na uwezo wa kuokoa mwanadamu pasipokuwa kwa yeye kujibadilisha kwanza kuwa katika namna ya mwili? Ina tafsiri ya kusema ya kwamba angeonekana, kwa sababu mwanadamu alikuwa yupo tayari katika dhambi, mwanadamu angekimbia. Bwana asifiwe sana. Angalia utukufu wa Mungu ulivyomwonekania Adamu pale Edeni. Adamu alijificha kwamba Mungu asimuone. Yule alikuwa ni Mungu katika uungu wake. Kwa hiyo baada ya Mungu kuliona hilo, akaona hapana, ngoja niwe katika namna ya mwili ili binadamu aweze kuniona mimi ni mwenzake. Kwa kuweza kumuokoa lazima anione mimi ni mwenzake. Ndipo hapo Yesu akachukua mwili wa mwanadamu akaja hapa duniani akafanya shughuli zote, lakini lengo la Yesu ilikuwa ni kuokoa mwanadamu aliyetenda dhambi. Alivyofika hapa, baada ya yeye kuchukua ile namna ya mwili, alivyofika hapa duniani wanadamu hawakumkimbia. Kwa hiyo kuna neema kubwa sana ya Mungu kukubali kutumika kazi katika mwili wa mwanadamu. Ngoja nikwambie, ni ngumu sana. Tangu wakati wa zamani, tangu wakati wa kina Musa, ilikuwa ni ngumu sana Mungu kutenda kazi kwa watu ambao hawajaamini kama Mungu. Asilimia kubwa alikuwa akijidhihirisha ndani ya watumishi wake. Anaongea na mtumishi wake, mtumishi anaenda kupasha habari. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akimfikia mtu mwenye dhambi katika namna yake ya uungu, lazima mtu yule atakimbia. Mfano bora ni Adamu. Adamu baada ya dhambi aliona Mungu atamtokea kwa utukufu wake, akajificha. Na ndio maana Yesu akachukua mwili ili tujisikie kuwa tuko naye wa level moja, lakini hakukuwa mwanadamu, lakini hakukuwa wa level yetu, lakini alikubali kujifanya kuwa kama sisi ili aweze kutuokoa. Lakini hiyo unakuja kuangalia ni nguvu gani ambao mwili una uwezo wa kushika connection katika viumbe vyote vya kiroho. Unaangalia ni namna gani mwili wa mwanadamu unaweza ukatumiwa na viumbe vyote vya kiroho ili kuweza kuwakilisha kile kiumbe. Kama Yesu alikuja akajivika mwili, alimwakilisha Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwakilisha Mungu hapa duniani, lakini alikuwa katika mwili. Basi hapo tu tulikuwa bado tungali tunachambua kichwa. Twende basi katika viumbe vya kiroho. Kuna pande mbili za viumbe vya kiroho ambapo mwili wa mwanadamu ni lazima utumike. Kuna nguvu za kiroho kwa upande wa giza na pia kuna nguvu za kiroho kwa upande wa nuru. Bwana atukuzwe sana. Nguvu za kiroho kwa upande wa nuru, nguvu za kiroho kwa upande wa giza. Huyu mwanadamu huyu, mwili wa mwanadamu kwa upande wa nguvu za kiroho ama nguvu za mwanga ni nini? Mwili wa mwanadamu kwa upande wa mwanga ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni mahali ambapo Mungu huonekana na huzifanya huduma zake takatifu katika mwili wa mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mwili wa mwanadamu katika upande wa kiroho ambao ni katika mwanga, ambao ni kwa upande wa kiroho katika mwanga. Nikisema katika mwanga ni kwa upande wa Mungu. Mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili ni mahali ambapo Mungu kabla hajatenda kazi katika ulimwengu ni lazima ademe katika miili ya watakatifu ili aweze kutenda kazi ndani yao. Bwana tukuzwe sana. Kwa hiyo mwili wowote wa Mkristo hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana uwaga tunashauriwa asilimia kubwa kwamba tuhifadhi miili yetu, tuhifadhi namna gani tunavyoishi. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu kwa kutenda kazi lazima atumie miili yetu. Nasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura yake ya 6, Korinto wa kwanza 6 na mstari wake wa 19 hadi 20. Biblia inasema ya kwamba au mjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana atukuzwe sana. Ndio maana nimesema mwili wa mwanadamu katika upande wa kiroho, upande wa mwanga. Nimesema kuna upande wa mwanga na upande wa giza. Katika upande wa mwanga, mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambayo Mungu anatakiwa autumie huo mwili kwa kuwakilisha ujumbe ama kazi zake katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu wa Mungu, ninaomba uangalie thamani gani ambao mwili wako unabeba. Angalia thamani gani ambayo unaichukua wewe. Jiulize kwa nini Mungu haji atokei mzima mzima hadi atumie watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Jiulize kwa nini Mungu hajatokea mzima mzima na haja akajiwakilishe yeye mwenyewe, lakini ni lazima atumie watumishi wake ili waweze kumwakilisha. Na huyo mtumishi atakayetumia lazima awe na mwili. Kwa hiyo kwa Mungu kutenda kazi hapa duniani lazima ajipachike kwenye mwili wa mtu fulani. Ndio maana waga tunaombwa tujisafishe katika miili yetu, maana miili yetu ikiwa safi, hapo ndipo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachofaa kwanza utakatifu, ujiangalie yule Roho atakaa wapi. Angalia katika maumbile ya Mungu, kabla ya Roho wa Mungu hajakaa juu ya vilindi vya uso wa maji, ilionekana kwanza mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima kabla Roho hajapata na mahali pa kudema ndani yako, ni lazima usafishe kwanza. Kabla Roho hajadema ndani yako, ni lazima usafishe kwanza maisha yako unayoyaishi, namna yako ya kuishi, lazima kwanza usafishe. Bwana asifiwe sana. Kibaya zaidi, Roho hademi mahali pachafu. Anadema ndio katika mwili, lakini katika mwili uliotakasika. Kwa hiyo Mungu anatamani sana kutenda kazi katika miili yetu. Mungu anatamani sana aweze kuonekana kupitia sisi. Lakini moja kati ya mambo yanayotusumbua na kuturudisha nyuma kila leo ni kwa namna gani tunavyojichafua katika miili yetu kama nguruwe. Inafika mahali Roho Mtakatifu anakuja, aingie wapi? Anakosa mahali, anarudi tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu, kwa nini niseme ya kwamba Roho Mtakatifu anafika ndani yetu, anakosa mahali, anarudi? Ni pale unapoona mtu ambaye ameokoka. Kwa sababu mtu ambaye ameokoka ni mtu ambaye tayari ameshaipata nguvu ya Mungu, na nguvu ya Mungu ni Roho Mtakatifu huyo. Sasa unakuja kuangalia mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hana kazi yoyote katika maisha yake, hamshauri, hambadilishi. Sasa unakuwa unajiuliza, huyu Roho Mtakatifu aliyedema hapa ni roho gani? Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mkristo yeyote hapa duniani, mtu yeyote mwenye kuwa na huduma ya kimungu hapa duniani, ana nia moja ya kuwaokoa watu, na mtu huyo Mungu anamweka kuwa Mungu mbele ya Farao. Kitabu cha Kutoka 7:1-3, Mungu anamwambia Musa kwamba nimekufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Kwa hiyo wewe unapokuwa hapa duniani, mtu wa Mungu, umemwakilisha Mungu mara moja. Lakini yote itaonekana kwa namna gani unavyoishi, kwa namna gani unavyoonekana, kwa namna gani maisha yako yanavyojaribu kuwa vizuri pamoja na Mungu. Ninataka nikuoneshe thamani yako, thamani ya mwili wako kwa upande wa mwanga. Bwana asifiwe sana. Uweke ya kwamba ataweza tena akafanya kazi hapa duniani isipokuwa kwa kutumia mwili wako. Maana Mungu akishuka hapa duniani yeye mzima, wanadamu wote watakimbia, wanadamu wote watakufa. Ndio maana anaamua amtume mwanadamu anayefanana na mwanadamu mwingine ili aweze kwenda kumhukumu mwanadamu, ama ili aende kumwambia mtu mambo ambayo hayaendi vizuri. Maana Mungu mwenyewe akija, angalia zamani, mtu wa Mungu, zamani wakati Mungu alivyokuwa anaonekana, akina Musa walikuwa wanaficha uso. Musa anatoka kuongea na Mungu, wana wa Israeli wanamwambia, mbona uso wako unang'aa? Ametoka kuongea na Mungu huyu, na hajamuona Mungu bali utukufu wa Mungu. Ndio maana Mungu anapenda sana kutumia watumishi, maana yeye mwenyewe akija hapa utaingia mtafaruko ndani ya watu. Kuna tamani ufike mahali ujigundue ya kwamba mwili wako ni wa thamani sana, kwa sababu kwa Mungu kutumika kazi duniani ni lazima akutumie wewe. Kwa Mungu kutumika kazi hapa duniani lazima atutumie sisi. Kwa Mungu kutumika kazi hapa duniani lazima yaani aweke makao, aweke kambi ndani yako. Kwa hiyo tazama thamani yako. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia imetuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana tulinunuliwa kwa thamani. Maana kuna Mungu ambaye alijibadilisha katika namna ya mwili akawa mwanadamu, akachukua picha ya mwanadamu ili aweze kutufanya sisi tuwe kama jinsi yeye atakavyotaka sisi tuwe, ambao ni Yesu Kristo. Ujio wa Yesu Kristo duniani sio bure, ni kuweza kuufanya mwili wako uweze kumwakilisha Mungu, maana yeye alivyokuwa hapa duniani alimwakilisha Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi tunaingia katika upande wa giza, mwili wa mwanadamu katika upande wa giza, upande wa roho, upande wa giza. Upande wa giza ni upande gani? Mwili wa mwanadamu upande wa giza ni pango la shetani analolitumia ili kuweza kumfanya mwanadamu hule akosane na Mungu. Bwana asifiwe. Nimesema mwili wa mwanadamu kwa upande wa roho wa giza ni pango la shetani analolitumia ili kuweza kumfanya mwanadamu yule akosane na Mungu. Bwana atukuzwe sana. Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu Mungu na shetani wote wawili ni roho, na wao kufanya kazi lazima watumie mwili wa mwanadamu. Ndio maana nilitamani nikwambie, ione kwanza thamani ya mwili wako. Usione kwanza thamani kwanza ya kile kwanza kilicho ndani yako. Ona kwanza tu thamani ya mwili wako, maana utakachokitenda katika muonekano wako wa nje ndicho kitakachomwakilisha Mungu ama shetani. Sasa shetani anatumia mwili wako iwe kama vile pango wa kukufanya wewe uweze kugombana na Mungu. Basi anafanya nini? Ndio maana unakuta watu wengi sana, watu wengi tunajisahau ya kwamba sisi ni akina nani hapa duniani. Tunaishi maisha ya hatari sana. Ngoja nikwambie, unapoona dhambi yoyote inaendelea duniani, ujue kwamba yupo shetani anayeshawishi. Bwana asifiwe.
Unapoona dhambi yoyote inaendelea duniani, jua wazi ya kwamba yupo shetani anayeshawishi. Maana kazi moja ya shetani ni kumtaka mwanadamu aweze kugombana na Mungu. Kazi moja ya shetani ni kuweza kumwondoa mwanadamu kwenye mstari wa Mungu. Hivyo kwa upande wa giza anatutumia sana ili aweze kuyatimiza mapenzi yake. Ninasoma kitabu cha Mathayo. Soma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 43 hadi 45. Mathayo 12:43 45. Biblia inasema kwamba Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani mwangu nilikotoka. Hata akija huiona tupu, imefagiwa na kupangwa. Mara huenda huchukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndiyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu Mungu, wakati nilipokuwa nayasoma haya maandiko, kuna swala ambalo lililonishangaza sana. Yaani inafika mahali shetani ana claim, wakati Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na njia ama pasipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hupita mahali pasipokuwa na njia. Baada ya yeye kuondoka, huko wanapokwenda, pepo anajiuliza swali, nitarudi lini katika nyumba yangu? Bwana Yesu asifiwe. Naomba uyatafakari maneno haya. Pepo amefukuzwa ndani yako. Mtumishi wa Mungu amepiga out, pepo ametoka. Wamepiga out fire, pepo ametoka. Lakini baada ya huyo pepo kutoka, pepo huyo huyo aliyefukuzwa, kwa sababu mwili sio mahali pake pa yeye kukaa, ama mwili wa watakatifu sio mahali pake, anafika mahali ana claim, anasema ya kwamba nitarudi lini katika nyumba yangu? Ndio maana nimekwambia mwili wako wewe katika upande wa roho wa giza ni pango la shetani ambalo shetani anatamani sana, anatamani sana aingie hapo kwako ili aweze kufanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatamani sana aingie hapo ili azifanye kazi zake. Angalia pepo jinsi gani alivyosema, akapitia mahali pasipokuwa na maji akaenda, lakini aendi tu. Ngoja nikwambie, Biblia imesema vizuri sana. Pepo anapomtoka mtu anapita mahali pasipokuwa na maji, lakini aendi, anakaa mahali, anakaa anatizama. Je, mtu huyu atafanya nini baada ya mimi kufukuzwa na yule mtumishi? Mtu huyu hatua gani atakayochukua hapa ndani? Na hapa ndipo watu wengi sana tunapokuwa tunakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu ameombewa ugonjwa leo, amefukuzwa pepo leo, amepona ndio. Anafika mahali anakata kwenda kanisani. Hajakata bure tu, anaendelea maisha yake ya anasa. Kumbuka, ulimwengu wa kiroho uko wazi sana. Na anachokitafuta shetani sio roho yako. Naomba unisikilize sana mtu wa Mungu. Anachokitafuta shetani katika sehemu ya kwanza kabisa, anataka autawale mwili wako. Kwa nini? Wakati mwingine hawezi akajali unafanya nini katika hali ya kiroho. Mwili wako tu unapomwakilisha yeye, wewe na Mungu tayari mmeshagombana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shetani ana dini tu aingie ndani yako. Anapoingia ndani yako, anaanza kutenda kazi. Akianza kutenda kazi, umegombana na Mungu tayari. Sasa sikia, sasa usikie jinsi gani pepo anavyosema. Akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Kwa hiyo pepo anapotoka katika mwili wa mwanadamu, na kumbuka huyo hapa ni pepo mchafu, anatoka katika mwili wa mwanadamu, anaenda kutafuta mahali pa kupumzika. Asipopata, Bwana Yesu asifiwe sana, pepo asipopata mahali pa kukaa, ndipo hapo anajiuliza. Biblia inasema, alafu usema nitarudi nyumbani mwangu nilikotoka. Hata akija akiona tupu imefagiwa na kupangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Wakristo hatufai kuwa watupu. Adamu alikuwa ni mtupu mbele za Mungu. Lakini unajua ni kwa nini Adamu alikuwa mtupu? Sasa pepo anakuja kuangalia wewe kama uko wazi. Kama uko wazi, anapata nafasi mara moja. Hata kama amefukuzwa mara 100, ukiendelea kumfungulia mlango atakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu anaombewa ugonjwa mmoja mara 100. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule pepo anapofukuzwa, kuna watu hawafungi milango. Moja kati ya siri kubwa katika ulimwengu wa roho ni ujue namna gani ya kuweza kufunga mlango ambao shetani anaoingilia ili aweze kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia haitokuwa rahisi kwa wewe kuweza kwanza kugundua kwanza mlango, kwa sababu kinachosumbuaga wengi, tunafika mahali tu tunaona tunakuwa vibaraka wa shetani, lakini tunashindwa kuelewa huyu jamaa ni katika mlango gani aliweza kuingilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa unaharibu maisha yako kutokana tu na ulevi. Huo ndio mlango ambao atakaopitia shetani, lakini kumbuka yeye anatafuta tu pa kupenyeza padogo sana ili aweze kukuangamiza vizuri. Lakini tu si jambo hilo la kusema kwamba atarudi. Ataenda kwanza kuwachukua wengine wenzake pepo walio wabaya zaidi yake wanane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uangalie hatari gani utakayokuwa nayo. Angalia vita gani mwili wako ulio nao katika upande wa giza. Angalia namna gani ambao Wakristo tunakuwa tunakabiliwa na changamoto nyingi ambazo leo kwa kweli zikitizamwa kwa upande wa kiroho tunaonekana kwamba ni vibaraka wa shetani, lakini kwa sababu watu hawafundishwi namna gani watu wanavyofaa kuishi katika imani hizi, watu tunashikilia ni mambo ya kawaida. Bwana tukuzwe sana, mtu Mungu. Kwa hiyo pepo anasema wakati atakapokuja kuchungulia, anakuta roho yako ni tupu, anakuta mwili wako yani hauna ulinzi wa kutosha kwa upande wa Mungu. Anakwenda anaenda aita wenzake sasa, baada njooni tu aende, yule jamaa ameacha mlango wazi. Ndio maana unakuja ukuta, mfano nilikuwa zangu mzinzi tu, nakuta naanza kuwa na kiburi, dharau, naanza kutusi watu na kuwa mlevi. Yani unakuta tabia zinaongezeka nyingi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwepo pepo mchafu ndani ya mtu huyo. Alipofukuzwa kukakosekana ulinzi. Bora tena hata wangemwacha ule ule mmoja, mtu huyo aendelee tu na uzinzi, asiongeze dhambi nyingine, kwa sababu pepo anapojaribu kumtoa yeye anaenda tu kuita wenzake. Yeye anakuwa tu ni mlango wa kuingiza wenzake, lakini wanakuwa ni wengi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu zamani alikuwa tu na katabia kamoja kachafu, lakini angalia kadri jinsi gani siku zinavyoendelea tabia chafu zinaenda zinajiongeza. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tayari kimejijenga ndani ya mtu huyo. Mtu Mungu, nataka nikwambia kwamba mwili wa mwanadamu upo katika hatari, upo katika vita pande zote. Mungu anatamani akutumie, shetani anatamani akutumikishe. Na kwa wewe kupata kuwa salama, ni lazima uwe ni mtu ambaye utakayejaribu kuepukana na hali fulani ambazo zinaweza zikakutenga mbali na Mungu.
Tunajua ni ngumu sana. Tunajua wakati mwingine tunasema haiwezekani. Lakini ngoja nikwambie, Mungu akikutamani, akitaka kutumika na wewe, anakupatishia kitu kinachoitwa wokovu. Lakini as long as uko ndani ya dunia, ni lazima uangalie namna gani sasa ya kujilinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nilitaka tu nikuoneshe picha ya kwamba mwili wa mwanadamu siku zote upo katika vita. Shetani anavuta, Mungu anavuta. Lakini kumbuka, mwanadamu yeyote hajamaanisha kuwa mali ya shetani. Mwanadamu yeyote hajaumbwa na shetani, maana hata shetani mwenyewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani mwenyewe ni mtu wa Mungu, nikiwa na maana kwamba shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu. Kwa shetani hajamuumba mtu hadi aje kuwa na access iliyo kubwa zaidi katika mwili wako. Hapana. Ninajua ni ngumu kwa sababu ulimwengu wetu mambo yote yaliyo rahisi rahisi na mazuri mazuri, baadhi ya watu wanasema ni mazuri mazuri, mimi sina uhakika, ninaiona ni machafu na mabaya pia, ila watu wanasema kwamba mambo yote mazuri mazuri ndio mambo ya shetani, vile vyote vya mbaya mbaya vigumu vigumu ndio vya Mungu. Hiyo tu ni ideolojia ndio shetani anatia mu watu, mais mu realite yake kwa Mungu ni lazima tuangalie namna gani ya kuweza kumpendeza Mungu. Naomba jiulize kitu kimoja. Pepo akai mahali pengine isipokuwa katika mwili wa mwanadamu. Mungu akai mahali pengine isipokuwa katika mwili wa mwanadamu. Wakati Yesu anawatoa wale pepo kwenye kichwa cha ule jamaa jeshi, walimwambia naomba tuamuru twende katika wale nguruwe. Bwana asifiwe sana. Kwa pepo wakizagazwa wanatafuta mwanadamu mwenye kufungua mlango, mwenye kuacha roho yake wazi. Na utaacha roho wazi ni wakati unapokuwa unatenda yaliyo kinyume na Mungu. Haijalishi wewe ni Mungu, haijalishi mtu ana cheo. Maana baadhi ya watu unasikia anaita cheo kanisani, lakini ni kwamba kanisani hakunaga cheo. Licha kwamba watu wanaita cheo, shetani anapokuja ama pepo mchafu anapokuja, anaona tu mlango wako uko wazi. Haijalishi mwinjilisti ulimwengu, haijalishi mchungaji fulani, endapo tu mlango wako uko wazi kwenye kona fulani, amini usiamini, pepo huyo atakuzuru tu. Kwa nini? Kwa sababu uliweza kumwachia mlango wake wazi. Basi nimalize tu kusema ya kwamba mwili wa mwanadamu haujamaanishwa ama haujaumbwa kwa sababu ya kutenda yaliyo maasi. Maana kama shetani katika upande wa roho, upande wa giza, kama anafikia mahali anatutesa na magonjwa, anatutesa na tabu nyingi, ni kwa vile tunavyoendelea kuvitoa viungo vyetu kwa ajili yake. Kumbuka waraka wa kwanza wa Yohane, barua ya kwanza ya Yohane sura yake ni ya 3 ile mstari wa ngapi? Mstari wa 8 anasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo kama shetani anatutumia walio wengi, ni kwa sababu tunatenda yaliyo kinyume na Mungu. Na kama Mungu anatumia watu baadhi, ni kwa sababu watu hao wanayatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Hivyo zichunguze njia zako. Kama pengine umetumiwa na pepo fulani kwa wakati wa kudumu. Unajua mtu wa Mungu, hakuna kitu ambacho kinaweka huzuni katika maisha ya mwanadamu kama kupigana vita isiyokuwa na mwisho. Vita mshindi haonekani, ni vitu ambavyo vinatia huzuni. Ndio maana leo hata Wakongomani tunakuwa tuko na huzuni sana, maana tunapigana vita ambayo haina mwisho. Kwa hiyo hatujui washindi watatokea wapi na lini. Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa unashindana na dhambi moja kila siku, inatia huzuni, utafika mahali umechoka. Lakini ngoja nikwambie, Mungu bado yupo. Anachotutaka ni kusarenda njia zetu mbaya na tuweze kuishi maisha ambayo yatakayompendeza yeye. Ninajua ya kwamba wanadamu Tuna hali ya kusema ya kwamba haiwezekani, lakini nilitaka nije nikuoneshe kwamba Mungu anatumika kazi katika mwili wako, shetani naye anatumika kazi katika mwili wako, nikiwa na tafsiri ya kusema ya kwamba mwili wako upo katika hatari kubwa. Shetani anataka umuwakilishe na Mungu anataka kumwakilisha, lakini kuna kitu ambacho na shetani na Mungu hawawezi wakagusa, ni maamuzi yako. Sauti ya mtu iliyotoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.